Ametoa onyo kali kwa wakazi akitaka wale wakazi wa kata tano ambazo kuhakikisha kwamba wanajiunga katika mfumo wa maji taka ili kuweka mji katika hali ya usafi.
Ndio.
Kwa hiyo amezungumza katika ufunguzi huu ambao umeambatana na semina fupi kwa wadau wa maji, na amesema kwamba hivi karibuni ataanzisha operation ya kukagua wananchi ambao wameshindwa kuhakikisha kwamba wanafata huu mfumo wa maji taka katika mkoa wa Iringa.
Moja katika vitu ambavyo tumkumbushe pia Kasesela ni kwamba Iringa ni miongoni mwa maeneo ambayo baadhi ya nyumba ama majengo yamejengwa sawasawa, lakini miundombinu ya maji taka imekuwa ikielekezwa katika mitiririko ya maji, kwa mfano mito midogo midogo.
Yeah.
Au unakumbuka Zeno, tuliwahi kufanya taarifa moja ama stori moja katika mkutano wa hadhara kuhusiana na eneo la Kihesa sokoni, kwamba bado kuna baadhi ya wakazi wamekuwa wakitiririsha maji taka katika mto ambao mto huo pia unatiririsha maji ambayo yanatumika katika matumizi mengine ya kibinadamu, kwa mfano kumwagilia mboga mboga na matumizi mengine. Kwa hiyo miundombinu bado sio rafiki sana katika baadhi ya maeneo.
Katika baadhi ya maeneo. Ya, na ndicho ambacho anakisisitiza kwamba kwa wale ambao wameshindwa kufuata huo utaratibu wa kujiunga katika mfumo wa maji taka ili kuweka mji katika hali ya usafi, basi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini Likangaga, tukizungumzia swala la wiki ya maji, tunazungumzia maji taka tu au kuna mahali mengine ya msingi ya kuzungumza juu ya swala zima la upatikanaji wa maji katika baadhi ya maeneo?
Yako ya msingi kwa sababu kama unakumbuka Zeno kwamba taifa kwa maana serikali inaendesha operation ya kumtua mama ndoo kichwani, unaifahamu hiyo.
Yeah.
Lakini bado tumepita katika baadhi ya maeneo na kushuhudia changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Sawa, maeneo mengi bado kuna shida hiyo ya maji. Kweli serikali ina mpango madhubuti, lakini bado maeneo hasa ya vijijini kuna hiyo shida, kuna changamoto kubwa.
Ni changamoto kubwa ya swala la maji, lakini pia hata katika maeneo ya mijini ambao wakati mwingine Likangaga maji yamekuwa yakipatikana, kumekuwa na changamoto moja ya maji kupatikana kwa gharama kubwa.
Hiyo ni nyingine.
Yaani kwamba yale matumizi unayoyatumia, yani sawa maji unayapata tena masaa yote, lakini sasa changamoto ule ulipiwaji wake, bili inavyokuwa kubwa na vitu vya namna hiyo, inapelekea hadi watu wengine kushindwa kulipia yale malipo ya kila mwezi na kupelekea maji kukatwa na kuwa katika idadi ya watu ambao wanakuwa na wanakosa maji.
Pamoja na hayo Zeno, inawezekana ukapata maji, lakini maji safi na salama ni yapi? Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia watu wanajiuliza pia.
Ya, hilo pia ni swali lingine la msingi.
Ukisema maji haya ni safi na salama, ni yapi? Maji ya bomba, ya kisimani, yaliyochemshwa na kuchujwa, ama yaliyochemshwa pasipo kuchujwa, miongoni mwa vitu ambavyo pia vinahitaji kupata uelewa wa kutosha pia.
Ya, lakini kikubwa ambacho tunazungumza juu ya maji safi na salama ni yale ambayo tunahakikisha kwamba tunayachemsha vizuri na tumeyachuja.
Manake yamechemshwa kweli, kwa maana ya yamechemka kweli, nyuzi joto 90 pengine, lakini pia tunajua huwezi kupima, lakini ukiyachemsha yakachemka vizuri, manake tunakadiria kwamba huenda kwamba imefika katika nyuzi joto hizo na vidudu vimekufa, lakini akachujwa pia
Yeah. Na ukayachuja vizuri. Na kuhifadhiwa pia sehemu ambayo ni salama.
ni salama pia.
Ya, si kuhifadhiwa tu popote, maana inawezekana ukachemsha, ukachuja, lakini bado yakawa hayajahifadhiwa katika sehemu salama.
Na hiyo kuhifadhiwa ni moja, lakini yanatumikaje? Tunafahamu katika mazingira mengine kwamba kikombe kimoja ndicho ambacho kinatumika kwa watu wote. Je, yanabaki kuwa salama? Maanake ni changamoto pia.
Ya, kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo inabidi tulizingatie, na tunafahamu kwamba wiki ya maji imeanza kuanzia siku ya jana tarehe 16 na inaenda mpaka tarehe 22 ya mwezi huu hapa. Na kikubwa zaidi ambacho kinatajwa katika kauli mbiu ya mwezi huu ni kwamba hifadhi maji na mfumo wa ekolojia kwa maendeleo ya jamii.
Sawa sawa. Haya, hifadhi maji na ekolojia kwa maendeleo ya jamii.
Kwa maendeleo.
Hiyo ni kauli mbiu, lakini ikisisitiza kuhusiana na swala la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Tukizungumza masuala ya kuhifadhi, manake tunahitaji kuona kwamba namna gani pia unayatunza maji ulionayo ili yasiwe katika hatari ya kuweza kuingiliwa na vijidudu vingine pia.
Yeah.
Wanairinga na Watanzania, tukicheza na maji tutakwama tu katika maisha. Na nadhani RUWASA kama ulivyosema ni kweli, inawezekana inaongoza taifa zima kwa mgao wa maji, tumefikia 96% mpaka sasa. Ndio maana husikii wananchi wa Iringa wakilalamika. Sasa hiki kipindi hiki wanaolalamikia bili, mi kwa kweli naomba wasije kwangu. Bili tunaochaji sio kubwa kuliko jumuiya nyingi za maji zinafanya kazi. Hii inafanya kazi kwa Moyo, na nadhani shauri ya busara zenu wazee na mwenyekiti wa bodi, lipo changamoto kubwa sana. Kuna watu wanasema wao wamezaliwa kwenye vinyungu, kwa hiyo hatuwezi kutoka, hatuwezi kuacha kulima vinyungu. Mimi nasema ni wahujumu wa uchumi. Kama ulizaliwa na umekuwa, bahati yako Mungu kakujenga, sasa badilika, kwa sababu hiyo rasilimali sasa sio yako tena, ni yetu sisi wote. Kwa natoa agizo na nimeendelea kutoa agizo, hasa watendaji mliopo hapa, wale wote wanaoharibu vyanzo vya maji ni wahujumu tu wa uchumi, na tutafanya zoezi na nitashirikiana na nyie, tutaanza kuwakamata, na niwaambie wanasheria watutengenezee utaratibu wa sheria wa kushughulika nao.
Chuo Kikuu cha Iringa, zamani Tumaini University, kinautangazia umma kuwa udahili wa mwezi wa tatu intake 2017-18 umeanza kuangazia cheti na diploma kwenye fani zifuatazo: Law, Community Development, Business Administration, Accountants and Finance, Human Resource Management, Procurement and Material Management, Information Technology, Journalism, Tourism, Counseling Psychology and Theology. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Sifa za mwombaji kwa ngazi ya cheti: awe amehitimu kidato cha 4 na awe amepata alama za ufaulu kuanzia D4 na kuendelea. Diploma, awe amehitimu kidato cha 6 na amepata alama za ufaulu kiwango cha principal pasi moja, au awe amehitimu ngazi ya cheti na ufaulu kuanzia GPA 2 na kuendelea. Maombi kwa njia ya mtandao ni www.uoi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi 0743 80 26 15 au 0677 04 87 74. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30 ya mwezi wa 3 2018.
Karibuni sana Chuo Kikuu cha Iringa.
Kuna vyanzo vya maji, kwa sababu kama tuna shida kweli ya maji, Iringa ndio inayobeba taifa kwa upande wa maji. Sasa siwezi kuwa mimi Iringa nafaidika maji alafu wengine wanakufa kwa kukosa maji. Kwa hiyo niwaombe, swala la maji sio la utani. Kuna wengi tumezoea kwamba kwa vile yanapatikana, kwa vile yapo, kwa hiyo mimi sijali. Hapa Iringa wote wanapata maji, lakini lazima wayatunze hayo maji. Shida yetu sisi sio kuuza maji, wala msidhani tuna shida ya kuuza maji. Kwa hiyo wewe ukitumia ovyo basi tunakuuzia. Hapana. Shida yetu upate maji, lakini utunze maji yatumike kwa vitu vingine. Nikukute na maji ya Iruwasa afu namwagilia maua, sasa tutapambana kidogo. Mpaka sasa maji safi tuko vizuri, lakini maji taka ni tatizo. Wananchi wa kata ya Ilala, wananchi wa Mivinjeni, wa Mlandege, Kitanzini na maeneo mengine hawataki kujiunga kwenye mfumo wa maji taka. Sasa tutaanza kukaguana, wasije wakakasirika. Na tukianza zoezi hilo la kukaguana itakuwa ni operation. Kwa mimi nawahamasisha waanze kujiunga mapema kuondoa maugomvi ambayo hatuyatarajii. Usipojiunga maji taka, wewe unatusababishia ugonjwa wa kipindupindu, unatusababishia uchafu. Iringa inaongoza kwa usafi, lakini wako watu wanaomwaga maji taka. Tuwahamasishe, tuwatangazie watendaji wote wa haya maeneo niliyoyataja. Wahamasisheni watu wenu wajiunge kwenye mifumo. Wasipojiunga tutapambana nao tu Iruwasa kama tunaweza. Tuanze sasa kuangalia uwezekano wa kuanzisha mfuko wa maji, sio kama upo. Sababu hii miundombinu ninayoiona hata ile ya kule chini bado haitoshi. Sasa tuangalie jinsi gani ya tusitegemee tu kupata hela kutoka serikali kuu. Mwisho kabisa ni waombe sisi tuwe mabalozi wa maji. Maana yetu tutunze vyanzo vya maji.
Sina lawama na fulani support hajawahi nigea, na nikiona umeposti nami reposti nitakumegea. Mo.
Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.